Umekataa kunisamehe. Sasa watoto wangu watakula aje? Wataishi aje? Hapa ndio tegemeo langu.
Ule atatuma do.
Sina hata any.
Anasema ako na project.
Eh, ataenda kutafuta kazi. Eh.
Sina hata any.
Hapana.
Amesema ako na project, atakuwa anakusort.
Sasa siwezi tegemea hiyo sasa. Sasa nitategemea kazi yangu yenye inapata na mikono zangu mwenyewe. Tafadhali unisamehe tu.
Hapana.
Lakini mbona ukafanya hivyo?
Ilikuwa kwa ujinga. Yeye ndiye alinidanganya.
We, so guys, the situation here is not the situation. Hapa mambo imechemka. Ni kugumu hapa. So we are down now. We are trying to solve, tuone vile tunaweza saidiana, tuone nani anasamehewa, nani anasamehana, nani anajitoa, nani anabaki. So we are still here both. I have a baby girl here. Baby girl, hebu tuambie, like unafikiria nini ama umeamuaje?
Au aende tu.
Hmm?
Hao. Huu nimemfuta kazi. Umenifanyia maneno hawa wawili waende. Mimi hata nitapigia mama simu nimwambie nimemvuta kazi. Wa kupropose na pia nimemchuja ameenda na yeye.
So utaki the house girl tena, utaki the boy.
Ah, sitaki.
So unataka watoke wote.
Wote.
But si usamehe moja.
Sina hiyo roho.
Huh?
Sina hiyo roho ya msamaha.
For real?
For real.
Bro, unasema aje?
Sasa babe, unataka mimi niende wapi surely? Niende wapi?
Sijui.
Hmm? Unajua sina place ingine, ni hapa tu.
Bro, una mahali pengine pia unaweza kaa?
Na nilikuwa na yeye, hakuna mtu mwingine anasema tu sijui huyu. Mimi hata ni hapa nilikuwa na stay. Sasa nitaenda wapi mimi? Bado sasa unapiga simu mimi nivutwe kazi. Nitakula wapi sasa? Hmm?
Hapana, kazi inavutwa ni ya ule, si yako. But
Hata yake pia nitapiga simu avutwe.
so kazi anafanya pia ni all connect.
Zote, kila kitu mpaka manguo mimi ndo nambaia.
Please babe, usikuwe hivyo. Nisamee tu. Sasa niende wapi? Sasa nitafanana aje hapo nje surely?
Na wewe ndio tu kwa chokora na bibi yako.
Please.
Wewe umeenda ushago.
Okay basi cheki, mimi nifukuze but acha huyu kazi yake endelee. Jo ulimpata hata kama ni hivyo. Ni mpe nafasi nyingine aendelee na kazi.
Sijakataa lakini mbona basi
Mimi niende basi kama ni hivyo.
mnafuatana nyinyi wote vile mko hivyo. Mwende mwanzishe maisha yenu na watoto wenyu.
Ati uko na watoto?
Eh.
Wangapi?
Watano.
Watano.
Eh.
Wako wapi watu hii sasa?
Wacha nyumbani.
Eh, uko na mzee?
Eh, ah ah.
Mzee hayuko.
Mzee yuko.
Like mliachana ama alipass? Sorry to ask.
Kuachana tuliachana.
But yako.
Eh.
Na watu hiyo wako nyumbani na nani?
Kwa nyumbani na mamangu.
Mama yako?
Eh.
Ni wakubwa.
Eh, ni wakubwa.
Wanasoma ama wameanza kusoma?
Bado wako shule.
Bado wako shule.
Eh.
Wote ama hao wadogo ndo wako shule?
Wote wako shule.
Wa mwisho wako?
Ako grade 9.
Mwisho wako grade 9. So kama unaweza fanya kitu kama hiyo, like na watu hii ni wadogo hivyo.
Eh?
Mbona ufanye kitu kama hiyo na watu hii ni wa nini?
Wenyewe si kupenda kwangu. Vile tuliachana mzee akaniacha kwa muda mrefu.
Eh. So ndo ukaamua kuchukua huyu.
Eh, nichukue side chick.
Eh. Kijana mdogo.
Yes, ndio mtamu.
We. Eh, bro, mami bana amefua.
Hapana, huyo hata mimi sijui. Babe, su.
Wacha kusema hujui. Unajua sasa shida yako, unajua sasa shida yako ni hiyo kukataa, unakataa na ni kitu iko.
Hiyo huyo hata mimi simjui huyu.
Hiyo ndo makosa yako.
Ona babe, basi nimekubali nilikosa. Watu kusameheana.
Na mbona ulikuwa unakataa?
Watu kusameheana, mbona tusameheana sasa hivi?
Ai, mimi sio mtu.
Turudiane.
Hmm?
Wewe sio mtu wa kusamea.
Eh?
Hmm?
Ndio nilete house help mwingine tena upite naye vile umezoea.
Hapana. Haitakuwa hivyo sasa. This time tutakuwa na wewe. Please.
Sasa atakutrust aje? Bado ushavunja trust yake.
Tutakuwa na naye kila pahali tukienda.
Aje sasa na unaendanga kazi.
Ama tu exchange simu. Yako na simu yangu, mimi niko na simu yake.
Hmm.
Yeah.
So hiyo itazuia kwa wewe kucheat.
Si ndio? Message zinakuja kwa simu yangu anasoma, yeye anakuja kwa simu yangu anasoma. Ambia huyu anasema aje, huyu namjua, sema hii iko hivi na hivi na hivi na hivi. Na tunasolve tukua na hapo. Sasa hii ananiambia niende, nitaanza aje shwari?
So hutaki hiyo.
Hmm? Umesikia venye amesema kila kitu ni yeye. Sasa mimi nitaanza aje? Yeah? Life ndio zero, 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 zero.
Na wewe ni mwanaume, wewe na wewe ni mwanaume unakubali aje siko na kazi. Kwani usijisimamia?
Sasa kazi umesikia anasema ni yeye ndiye alifanya nikapata hiyo kazi, unaona? Ananiambia niende.
Ndio umekuwa ukipata kwa ukipeleka wapi?
Ndio nilikuwa na spend kwa Hapana, niko na project yangu but sijamalizia.
Kwake. Kwake project gani yenye sijui?
Nitakuelezea, ilikuwa surprise kwako. Please. Nakuomba.
So kuna project.
Yeah, project niko nayo.
Simueleze hiyo project sahi.
Please babe, usikue hivyo.
Hiyo project iko na do ngapi by the way, tuone kama tunaweza gawana. Juu nyinyi mambo imeisha.
Ilikuwa sasa ilikuwa imespend 1.5 million. Yeah.
Unaweza toa hiyo do.
Sasa ishatumika kwa project yenyewe, haiwezi tolewa sasa hiyo do sasa. Nilikuwa tu iishe, mwambie babe surprise ndio hiyo pesa nilikuwa napata ndio hii imefanyia kitu fulani.
Sasa pesa yenye utapata mwende mjenge nyumba yenu huko muishi.
Utaki hata kujua mambo na project.
Hata sitaki.
Yenyewe madamu anasemanga caring is sharing, na lakini nakuomba msamaha. Sitaki mwachana na pepu wako. Tafadhali tu.
Wewe unatetea kazi ama unatetea?
Natetea kazi yangu isiharibike. Mambo na pepi yako nimeachana na yeye. Wacha niendelee na kazi yangu tukae vile tulikuwa tunakaa mwanzo. Tafadhali nakuomba.
But sasa mbona mliamua kufanya hivyo? Mbona mliamua kufanya hivyo?
Ilikuwa tu ni shetani. Shetani ndiye alifanya.
Shetani.
Shetani. Wewe tunasikizia yake shetani, kwa shetani.
Mbona uko imwambia?
Eh?
Mbona uko imwambia?
Nione kama nitaharibu kazi yangu.
But okay, unajua kuna kitu kinakuanga kwa chini ya maji for like haitaijulikana. So hata unaona sasa the more ulificha hata ndio imekuja kujulikana vibaya.
Wallahi ndio na regret saa hii. Pole.
Sitaki pole zenyu, nyinyi mbebane muende. Hivyo ndio nimeamua.
Waende.
Eh, waende.
Babe, msamee alafu mimi nifukuze. Arudi kazi yake. Ona kuna familia watoto watano wanakaa na mama yake.
But wewe umemharibia.
Sasa sio project ndio itawasaidia nyinyi wote ama?
Hey, by the way project inaweza saidia.
Ndio sasa ni baba ya watoto watano.
Sasa project ilikuwa but umesikia akisema aje kwanza kisha kuna kazi, which means nimefutwa kazi.
Watano.
Na kila kitu ilikuwa under yeye, yeah?
But siko na project. Siko na project.
Project tayari iwezi endelea kwa sababu hakuna pesa ya kumalizia, hakuna pesa kabisa.
Sema aje auntie?
Mimi namuomba tu msamaha.
Ni ngumu.
Bubu muombe msamaha.
Naomba msamaha.
Ni ngumu sana kuwasamea.
Hata wanasemanga mtu usamehe mara saba mara 70. Tafadhali mdozi wangu nisamehe. Nisamehe tu. Sitarudia tena.
We.
Yes, madam umenisamehe ama bado hujanisamehe?
Mi msamaha zenyu sahii sitaki. Kwanza sahii toka.
So, unataka nani atoke?
Lover boy.
Lover boy.
Eh.
Ah, lover boy.
Sasa unataka mimi niende wapi sasa surely? Yeah?
Mi sijui hata sitaki na kujua. We toka tu.
Tunaweza ongea story ishe. Mbona niende saa hii sasa?
Hapana, sahii kwanza. Toka, bado umekaa chini.
Please.
Aya.
Nakusikiza, naomba unisamehe.
Hapana, mi siwezi kusamea na sitairudia hiyo kitu tena. Toka, amka. Pack.
Please, nakuomba. Please.
Hapana. Anza kuamka. Ama unataka nikuamshe?
Nakuomba. Tuongee, tuongee please.
Hapana, tuongee nini?
Haina haja uniamushe, tuongee tu ishe.
Ah, basi usijiamshe.
Please.
Utoke.
Nakuomba unisamehe. Tunaweza ongea kitu.
Hatuwezi.
Tunaweza ongea.
Hatuwezi.
Please.
Amka, hapana, amka tujitoe. Hapana.
Please.
Hapana. Hapana, hakuna cha please, amka.
Please. Please nakuomba.
Ah ah.
Tuongee. Tunaweza kaa chini tuongee.
Ah ah.
Please.
Hakuna, hakuna, hapana. Ulishanikosea na hivyo.
Okay, basi tuongee kwa simu.
Hapana, hata namba yako nitakublock sahi na naivuta.
Tuongee kwa simu.
Hapana. Hapana.
Please.
Hapana.
Ni sawa, ni sawa.
Hapana.
Ni sawa.
Sawa.
We. Hey. Unasema umeamua?
Eh, aende. Mi hata sitaki stori zake sahi.
Okay, so umebaki na co wife.
We, huyu nimempea mpaka kesho. Nimpe fare aende ushago.
Sasa mbona? Watoto wangu watakula aje?
Ah ah. Ah, ndio mwingine akuje mnyakue tena.
Eh?
Hapana, hapana.
Siwezi mnyamua.
Unasema anaweza kunyakulia mwingine tena?
Eh.
Wala siwezi nyamua, nimeomba msamaha, siwezi chukua tena, siwezi rudia makosa ingine.
Hapana. Hapana, hakuna.
Sasa watoto wangu watakula aje? Na hapo ndio tegemeo langu.
Mimi sitaki atakuwa asi ako na project atakutumia pesa.
Huyo tushaachana na yeye.
Ule amekuwa akikutumianga doa?
Mmeachana naye sahi. Si ulikuwa unasema umempenda ajai sasa sijui mimi nilikuwa nampea.
Wewe hajawahi nitumia pesa. Eh.
Eh.
Tafadhali watoto wangu watakula aje?
Ndo hapana.
Sema iwezi.
Na iwezi.
Haki Mungu wangu. Unisamee tu jamani, nisamee tu.
Mm. Mm. Enda.
Naomba msamaha.
Hapana.
Nisamee tu.
Hapana. Hapana.
Nisamee tu.
Hapana.
Haki nisamee tu.
Hapana, usipige magoti. Amka, hapana.
Nisamee tu. Nisamee.
But auntie ungejua hii kitu ni mbaya mngefanya hivyo.
Ah.
Nisamee tu.
Mm, sikusamei.
Sikujua.
Eh?
Nisamee tu.
Hapana, wewe nimekupea tu mpaka kesho, until tomorrow.
Okay, nisamee. Nisamee tu.
Upake uende, hapana.
Umekataa kunisamea. Sasa watoto wangu watakula aje?
Mm.
Wataishi aje? Hapa ndo tegemeo langu.
Ule atatuma do.
Sina hata ini.
Anasema ako na project.
Eh, ataenda kutafuta kazi. Eh.
Sina hata ini.
Hapana.
Amesema ako na project atakuwa anakusort.
Sasa siwezi tegemea hiyo sasa. Sasa nitategemea kazi yangu yenye inapata na mikono zangu mwenyewe.
Mm.
Mm.
Tafadhali unisamee tu.
Hapana.
Lakini mbona ukafanya hivyo?
Ilikuwa kwa ujinga. Yeye ndiye alinidanganya.
Mm.
Sai
So ukakubali kudanganyika.
Eh, nikakubali. Lakini bado nimeomba msamaha. Samehe.
ingekuwa ungemsamea?
Ningekusamehe.
Hapana.
Ningekusamehe.
Hapana.
Sema ingekuwa ngumu. Hata kama ni yeye.
Hata kama ni yeye hata mimi nimewabembeleza.
Eh.
Mm.
Tafadhali.
We, so the last nini unamwambia?
Hmm?
The last ni
Nimempea mpaka kesho, nitamtumia pesa aende aone mtoto wake.
eh eh.
Huku hapana. Eh.
Auntie uko sawa na hiyo?
Siwezi kubaliana na hiyo.
Eh.
Mbona lakini ulimess basi.
Sikubali.
Mbona ukafanya hivyo?
Mtoto wangu shida, watoto wangu kuna shida tafadhali. Hapa ndo tegemeo langu.
So ule alikuwa akusaidia na nini by the way?
Acha tu nianze niendelee na kazi. Sitarudia makosa mengine. Unasema ukirudia kosa, ni kwa sababu ukirudia ndo makosa. Sitarudia makosa tena.
Hapana. Mimi siwezi kusamea.
Huwezi msamea la.
Walai kwa bedroom yangu.
Huwezi mpea last chance.
Mm. Nitakaa chini nitafikiria kama naweza mpea last chance lakini sidhani.
Eh.
Mm.
We, so guys, that's how it is. Tunasema it is what it is. It is. So makosa imefanyika and baby girl hapa ameamua. Sisi hatuna la kusema, the decision ni yake. Nothing we can do, nothing we can say, nothing we can decide. Hakuna vile tunaweza mconvince. She's the decision maker. So you also follow what she have decided to do. Anyway guys, thank you for tuning in. Make sure you subscribe,